Dozen Selection.
Hongera sana kwanza, umependeza kuanzia juu mpaka chini. Leo nani kasimamia kwanza mavazi yako?
Bwana always. Leo kidogo nimemix kwa sababu naonekana napania sana. Kwa hiyo hapa kuna Joburg, hapa Joburg, chini nimemsupport mwanangu David Sport leo.
Ndio. Kwa haraka haraka kama shilingi ngapi hivi mzee leo umetulia leo?
A simple miwani 50,000, t-shirt 50,000, kiatu 35,000.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah, simple.
Okay, sawa. Tutegemee kitu gani leo kwenye usiku wa Uwoya? Umekuja za kumsupport tu na tunajua pia mwigizaji au kuna kitu chochote tofauti zaidi hapo?
Yeah, sure. Kikubwa nimekuja kumsupport.
Okay, sawa. Tumeweza kuona kuna event siku hizi nyingi sana ambazo wasanii wanaenda nao na pia tumeweza kuona na pia una trend sana, na kuna video moja ambayo imeshaweza kuonekana mtandaoni sana kwa Aristotle akikusifia nini na nini na kufananisha na Mondi.
Yeah.
Kuna dream yoyote ambayo unakuwa unajifananishaga na Mondi katika mavazi yako na vitu kama hivyo?
Hapana, ila ukimzungumzia mtu kama Diamond ni mtu ambaye kiukweli namwangalia, na kama kuna vitu vya kukopi basi unakopi, kama kuna vizuri vya kukopi basi unachukua. Yeah.
Okay, sawa. Tumeweza kuona wewe kwenye usiku lakini unakuwaga peke yako. Hivi Dullvan wewe haupo kwenye mahusiano? Huwezi kutoka na mpenzi wako? Inakuwaga vipi?
Mahusiano bado kwa kweli. Yeah, mahusiano bado, ila soon inshallah.
Okay, na zile issue za kuhusishwa na Jenifer Kanumba kutoka naye, baba unatuambia haupo kwenye mahusiano?
Na maana nakwambia kila kitu soon inshallah. Yeah.
Hivi umekuwa mtu ambaye unaonekana kwenye karibu kila event, yani una attend. Mimi nataka kujua ni wewe unaalikwa au zingine unaweza kuwa unavamia tu.
Yeah. Of course huwezi kuvamia. Ukiona vitu kama hivyo basi ujue una impact kwenye jamii.
Oh, yeah.
Huwezi ukavamia, ba unavamiaje? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naalikwa, huwezi ukaja bila kualikwa, naalikwa na mpaka mtu anakualika inamaanisha amekuheshimu. Kwa hiyo mtu anapokuheshimu na wewe unabidi urudishe heshima yake. Yeah.
Oh, yeah. Unamzungumzia Irene Uwoya na hiki ambacho anaenda kukifanya siku hii ya leo pamoja na harakati zake na wewe jinsi ambavyo unamfahamu pia.
Irene Uwoya namzungumzia ni kama mwanadada anayejituma, mwanadada mzuri na namwamini pia. Yeah.
Oh, yeah. Uhusiano wako wewe na yeye?
Ni kama mtu na mdogo wake kwa sababu nimemkuta kwenye industry na ni mtu ambaye ananisupport of course, kama kuna kitu anapenda basi anashare. Kwa hiyo na mimi nimeona sio mbaya leo kuja kumsupport. Yeah.
Alright.
Dully, nikukumbushe, nikurudishe nyuma kidogo kwenye red carpet ya I Am Zuchu.
Yeah.
Tulikuona wakati unaingia pale, uliingia na Tessy Chocolate. Raia akaanza kuuliza sasa, maana tangu mkiingia mpaka ndani mlikuwa mnashikana na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Raia akaanza kuuliza Dully anatoka na Tessy au ni vipi?
Yeah. Tessy ni mshikaji wangu. Mshikaji wangu.
Mbona kama imefupishwa hivi? Yaani kama imekatishwa fulani.
Hamna, Tessy ni mwanangu, mshikaji wangu tu, hamna chochote. Yeah.
Hamna chochote kinachoendelea.
Hamna chochote. Yeah.
Bwana, mimi nikupe big time bwana, karibu sana kwenye usiku wake, tukupe time kuenjoy.
Shukran. Asante sana. Asante.